Nyonge kwa sababu sikupenda, lakini Mungu kapenda kwa yeah.
Penda kabisa. Unajifunza nini kwao?
Yeah.
Unajifunza nini kwao?
Kwenye kujifunza kuna aina mbili. Tajifunza pale napokosea, ila wao watajifunza pale napofeli. Kwangu mimi siwezi nikajifunza kwao, ila nawapongeza.
Hana la kuongea huyo, hana jipya, hana jipya,
Siwezi nikajifunza kwao, nawapongeza.
Malisa leo hajacheza, umeridhika? Mchezaji wako yule.
Hajacheza na ndio maana mpira wa leo haukuwa mzuri kivile.
hana jipya.
Tukutu toto tundu wanakwambia kupe msumbufu, lakini kupe huyu nilishamchoma tangia kule kule kaisha kwenye chaga, lakini kwa sababu nilishaona nina uhakika na nishaingia nusu fainali, sina mbambamba, sina haja ya kutumia minguvu mengi. Kwa hiyo sasa mimi najua tayari nishaingia nusu fainali. Yeye alikuwa anatumia miguvu, maana huyu kaja kwa ajili ya kupindua sijui meza. Sasa meza yenyewe kakuta imechomelewa mpaka kwenye sakafu, kwa meza hii imeshindwa kupinduka. Kwa wananchi tunaendelea tu kubang bang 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 bang, unaona, yani tunaendelea kubang.
Na tunaanza Jumamosi nusu fainali ya kwanza hiyo baba.
Yani kesho Mama Samia anasikia katangaza huko, baada ya kilio cha muda mrefu cha Tanzania kuto kuingia nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa, na hatimaye mkombozi wa nchi Dar es Salaam Young Africans hatimaye amekiingiza, unaona.
Tetezi wa wanyonge.
Na ndio maana hebu angalia, kachukua yule Simbilisi misimu minne, lakini katika misimu minne yote alikuwa anaishia robo fainali. Angalia mimi nimechukua kombe juzi juzi, msimu mmoja tu baba, nimeingia nusu fainali. Sasa hapa kumbe sasa nilichokigundua kulikuwa kuna chekeche kama hili. Hili chekeche hili watu walikuwa wanaingizwa, wanachekechwa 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 wanachekechwa, wanachunguliwa, wakiona mbovu wanamgudua kule. Wanachekechwa wanachekechwa wanachekechwa. Simbilisi naye Moroko kaenda. Kachekechwa kachekechwa kachekechwa, watu wakachungulia Simbilisi mbovu akamgudulia mbali. Unaona bana. Sasa zinakuja taarifa ambazo tukiwa kama Watanzania hatujaelewa mpaka sasa. Mimi mwenyewe nimeshuka gugumizi nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Baada ya kupinduliwa kule, kuguduliwa kule, sasa zinakuja taarifa wanasema yule bwana kafa kiume. Sasa mpaka sasa hivi mimi sielewi sasa hivi daktari gani ama hospitali gani imethibitisha kama yule bwana kafa kiume? Alafu kingine wanasema kafa kiume. Hivi kufa kiume kupoje na kufa kikike kike kupoje? Mimi sielewi mpaka sasa hivi ndugu zangu. Kwa hiyo sasa tunachowaambia Simbilisi, wewe wapole, baba tabaki kwa baba na mtoto tabaki kwa mtoto. Na sasa tunawapiga marufuku wale watoto wa Simbilisi aka wazurulaji. Wale wameenda kudanga kule, wamerudi hawana chochote. Unaona? Na ndio maana hata wakati wa kurudi wamerudi na kimbinyiko kule Mbezi, wanaogopa kamera za nani pale Mwalimu Nyerere International. Na sasa tunatangaza rasmi rais wa hehe wote Tanzania na nikishirikiana na Mama Samia, Simba Sport Club aka watoto wa Mudi aka Simbilisi aka wazurulaji, marufuku kukanyaga International Mwalimu Nyerere. Akitaka kusafiri kwenda Dodoma, kwenda Singida, mwambie anaenda katafute tiketi kwenye vimbinyiko Mambezi basi nabi kwa Magufuli kule. Kule ndo wazi yake.
Kwani sasa mnawazuia kwenda airport?
Anaenda kufanya nini? Anashiriki nini? Anashiriki nini? Anashiriki nini?
Mtwara kucheza kombe la Azam.
Anaenda kuchafua uwanja tu pale, anaenda kushiriki. Kwanza yule mzurulaji, haya mumuulizeni anagombea nini mpaka sasa? Mumuulizeni anagombea nini?
Bingwa wa kombe la Azam.
Liko wapi? Ehe, tulieni. Kwenye mechi ya tarehe 16, unakumbuka mimi nilipotea wiki zima hapa. Unajua mimi nikawa najiuliza watoto wa Mudi hawa wananifunga mimi na timu mbovu. Yaani hata Kibdeni Sule mimi ananifunga mimi mlima kanifunga mimi. Sasa ikabidi nisafiri usiku ule, nimepanda lori mimi. Nimeenda Iringa kwenda kuchungulia goli la Kibdeni. Nimekuja kugundua goli la Kinyemba, wachawi wale. Hey, sasa ngoja. Sasa sikilizeni. Kamata kamatia. Hivi aloshinda pointi 3 afu achukue ubingwa. Na huyo alopoteza pointi 3 afu anachukua ubingwa. Nani bora hapo? Anachukua. Sasa waambiane wale watoto wa Simbilisi wamechukua pointi 3. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia unakokwenda kupita, angalia unaweza ukakuta kwa muuza visu ujue. Sasa yule kamkaba muuza visu, mwambieni aendelee kuzurura, ipo atakuja kuchomokea mlangoni kwa huyu muuza visu. Rivers, mnamkumbuka Rivers? Alimkaba muuza visu, akajifanya mjanja akaondoka. Sasa kazunguka, sasa kajikuta natokea pale pale kwa muuza visu. Sasa kile alichomfanya kwake kule. Sasa na Simbilisi amenikaba mimi muuza visu.
Sasa atazunguka na muomba Azamu. Mimi najua Azamu na wale watoto wa Mudi ni pipa na mfuniko, shamba la Bwana Eli, mbuzo Bwana Eli. Watakwenda kukutana kwa majira, ataanza kutangaziana juisi pale. Mwanaji Azam Kola ataanza kutangaziana. Na muomba Azamu ajitoe mapema na muhitaji kwa udi na uvumba na maji, nikamuulize Kibu Denis, lile golo alonifunga ni jitihada zake mwenyewe au ni ukinyemba nilochungulia pale mkoani Iringa? Nimesema nakwenda kumnyoa mpaka unyao yule simbilisi mimi.
Bwana, nusu finali anakuja Marumo Gallants kutoka South Africa, unamweza yule?
Baba, walisema Monastiri. Monastiri walivyonifunga mbili kule, wakasema biashara ya Yanga ikawa imeishia hapa. Alafu tunapokuja kucheza na Monastiri hapa, kumbuka Simbilisi alitoka kucheza kama leo, sisi tunacheza kesho. Simbilisi kacheza kwenye jua kali, wakatubwagia mvua hapa, bonge la mvua na mitope hapa, mpaka lile pila nikaliita zihadi ya njia ngumu, lakini watu tukapita humo. Sasa huyo sijui nani huyo. Yaani mimi sasa hivi hata ukiniletea Manchester nagonga, ukiniletea Arsenal nagonga, ukiniletea nene na kunyuga na dufua. Kwa hiyo mimi malengo ya sasa sio ligi kuu. Mimi ligi kuu nishabeba mpaka kabati pale Yanga limepinda kwa sababu ya kubeba makombe. Kwa hiyo makombe mimi nishachoka sasa, na ndio maana ukiusikiliza uongozi wa Engineer Hersi alisema naitoka, nataka niitoe Yanga hapa ilipo na kuipeleka mbali mbali, ndio kwenye kimataifa. Nataka tukabebe ndoo ya kombe la shirikisho, lazima tuirudishe nyumbani hapa. Wakati wale simbilisi waambieni, wakati sisi tunakwenda kimataifa wao watakuwa na zurura hapa hapa nchini. Na nami nilikuwa nashangaa tangia lini mwenge ukazunguka kutoka nje za nje. Mwenge lazima uzunguke, unaishia Kondoa, Singida, Dodoma, unarudi hapa. Au hata Kibatari. Hata Kibatari waga kinawaka ndani, ukikitoa nje kimezima. Kwa hiyo kile Kibatari kimeshazima. Kwa hiyo mimi ndo mkombozi wa nchi hii. Na ndio maana ukiangalia hata Mama Samia wakati ule mchekecho unaendelea, watu walichekecha kachekecha chekecha kachekecha, akamkuta Simbilisi mu akamuona mchapo kambwaga. Kwa hiyo sasa Mama Samia juzi kachekecha kachekecha kakuta Yanga msafi kabaki humu. Kwa hiyo sasa katoka kutoka milioni 5 sasa hivi kaweka milioni 10. Unaona tumebaki watu wasafi milioni 10 mpaka sasa hivi. Mama Samia akasema kwamba Yanga wamebaki wasafi ndani ya nchi hii na ndo wakombozi. Kuanzia sasa nanunua goli milioni 10. Kwa hiyo kesho Mama Samia katangaza, naombeni kesho wana Yanga wote laleni mpaka saa 7 kesho hamna kazi serikalini. Kwa sababu mpaka sasa hivi bendera ya nchi inapepea juu kabisa huko mawinguni. Yani mkombozi wa nchi ndio mimi hapa. Wale wengine wazurulaji, mmeliona danga hilo, danga la mtaa limetoka kudanga Moroko kule. Kwa waambieni sisi sio hadhi yao. Ndio maana mimi najiuliza kufa kike kupoje na kufa kiume kupoje? Jamani, yule Ahmed Ally anayeropoka vile, naombeni mumfunge kamba za katani. Unaweza kaenda kapimu, unaweza ukakuta nati kama tatu kichwani zimelegea. Unaona bana? Kwa unavyoongea kwamba unataka uende ukafuzu, una timu ya kwenda kufuzu bwana. Umemwona Bareke kule kaingia dakika 80, dakika 80 kashindwa kumaliza dakika 10 katolewa. Unaona bana? Ndio maana nimekuwa mpira wa watoto wa Mudi ni ukinyemba uchawi. Kama muamini, twende tukaweke kombe mezani kwenye Azam Federation pale Mkwakwani Tanga, alafu tuonyeshane nani anaenda kubeba ubingwa. Na tunataka sasa hivi, unajua kuna msemo mmoja hata kwenye kitabu inasema chakula alichotafuta mwanaume usipende sana kula, kwa sababu mwanaume katafuta kwa jasho. Sasa tunataka tuandike barua kule CAF. Ni msimu ujao kwenye kuanzia klabu bingwa na shirikisho, asiyechukua ubingwa hakuna kushiriki, tunashiriki sisi tu. Yeye anaenda kushiriki kachukua kombe gani hapa?
Maana kwa hiyo nataka msimu unaokuja wao wasishiriki.
Sasa kwa mgongo wa nani? Bwana, hata kwenye dini nasema usipende kula chakula cha wanaume wenzio alichotafuta kwa jasho. Na ndio maana hapo kulikuwa kuna wimbo naimbwa kivumbi na jasho. Unaona mimi napotoka jasho, nimetoka jasho, Yesu mbilisi kalala kwenye mijusi ya Mohamed kule. Bwana anashiriki kombe kwa kupitia mgongo wa nani? Yaani mimi hata msimu wenyewe nimelibeba tu. Nimesikia CAF anasema andikeni barua tap tap tap. Na sisi siku mbili hizi tunaandika barua kwamba msimu ujao tunashiriki sisi tu. Kwa yule atakuwa ananiona mimi naendelea kupanda ndege alafu yeye anamchungulia na kimbinyiko na tapatapa, naenda Mbeya, Dodoma, Singida, sio atajua yeye mwenyewe. Nimesema nataka nichukue back to back mara 10 mfululizo, alafu ndakuwa namwangalia nikupe au nisikupe. Yule ana timu ya kubeba ubingwa. Acha tuendelee ku bang bang bang, tunachuja tunachuja wabovu wabovu wabovu, natupa kule wabovu wabovu wabovu, natupa kule. Acha tuendelee ku bang bang bang.
Shukrani sana.
Kesho tunaamka saa 8 mchana sisi. Ebo.